Mchungaji, watani zako Young Africans wanaenda kuivaa TP Englebert Mazembe. TP Mazembe ambayo ina hasira kwa maana ya imepata sare moja na imepoteza dhidi ya Al Hilal ugenini. Inarudi nyumbani kucheza na Yanga. Yanga ambayo ilifanyia mabaya msimu kadhaa uliopita ikifungwa na Yanga, lakini safari pengine Mazembe anaweza kuna kulipiza kisasi kwa Yanga, na Yanga ndio tegemeo lake la kupata alama tatu kwa yeye TP Mazembe, alama tatu Benjamin Mkapa kwa TP Mazembe ndio labda apate nafasi kwenda kufuzu. Mchezo wa TP Mazembe na Yanga kwa ujumla unauonaje?
Mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Mechi itakuwa ni ngumu. Haitaamuliwa kwa kusema kwamba eti kwa sababu yule anacheza nyumbani labda atashinda au Yanga kwa sababu ameweza kumfunga atamfunga. Ni mechi ambayo itakuwa ni tight, ila mwenyeji unampa asilimia kubwa zaidi ya kushinda. Siku zote mwenyeji unampa nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu yeye ndo anaandaa mchezo. Ikitokea amefungwa sawa, lakini mwenyeji lazima umpe advantage ya kushinda hiyo mechi.
Unampa advantage TP Mazembe, Mazembe ambayo bado inajitafuta. Yanga na yenyewe ndio hivyo tena, imeangukia kwenye mazingira ambayo sio mazuri, kwa maana imepoteza michezo miwili klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Nani hapa unaona ana nafuu, japokuwa Mazembe umesema unampa advantage kwa sababu yuko nyumbani?
Lazima umpe Mazembe. Sababu kama Mazembe ana pointi ngapi? Ana pointi moja.
Ana point moja.
Ana pointi moja. Huyu hana pointi hata moja. Kwa hiyo huyu ana afadhali zaidi. Wote ni wagonjwa lakini kidogo anakunywa hata chai. Umeona bwana. Kwa hiyo kama huyu anakunywa chai tunategemea anaweza akapona. Huyu muda wote anaweza karudi tena ICU. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya hao wagonjwa wawili.
Kuna mgonjwa ICU na mgonjwa ambaye
Yaani kuna wagonjwa kwa udini wote wawili. Mmoja anakunywa chai, huyu mwingine hanywi kabisa. Huyu anategemea akarudishwe tena wapi? ICU. Huyu anaweza karuhusiwa akatoka. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo vipo. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga Afrika mwaka huu hana chake kwenye ile kundi. Watu ningezungumza hivi sio nielewe. Unajua watu wanataka wapate uhakika mechi ya Jumamosi. Sasa ndio wataamini sana yeye kwambia. Yanga atabaki kwenye nafasi yake ile ile ya mwisho kwa jinsi ilivyoanza kundi. Narudia tena, kila bingwa au shirikisho utakapoanza nyumbani kupoteza, kuja kushinda ugenini ni aghalabu inakuwa ni ngumu sana. Ni mara chache sana inatokea. Ila kwa asilimia kubwa wengi sana wanapotea. Ndio maana nakwambia hivi Yanga atabaki vile vile kwa sababu kama wewe una pointi moja leo, kesho kutwa ikitokea tokea Yanga apata sare, bado ataendelea kushika mkia.
Nataka kuniambia nafasi ya kwanza anashika Al Hilal akiwa na alama 6, alama ya pili anashika MC Alger akiwa na alama 4, nafasi ya tatu anashika TP Mazembe na alama 1, na nafasi ya nne anashika Yanga mwenye ambaye hana alama. Maanake kundi bado gumu sana.
Kwa maana yake kwamba ikitokea amepoteza ndio basi tena. Kwa sababu kama amepoteza atakuwa na michezo mitatu, ule wa Al Hilal ya Sudani na ile miwili ya Dar es Salaam, yani ndio apate pointi 9. Sasa je, unafikiria je hizi MSD akija Dar es Salaam hapa anaweza zote atafungwa, anaweza akatoa sare. Picha inaonekana anaweza akatoa hata sare kwa ubora wa timu tulioiona. Pili, wale hawa Englebert, hawa Mazembe wakija Dar es Salaam, je, nao kwa sababu wale wanaweza kashinda kokote kwa jinsi ilivyo. Tuwekee Yanga mechi michezo yote Dar es Salaam washinde. Haendi.
Kwa hiyo nafasi ya Yanga kwenda robo finali ndio inaishia hapa.
Jibu litakuja Jumamosi. Hii Jumamosi tunatoa jibu la mwisho. Kutakuwa hamna excuse tena. Akishapoteza Jumamosi ndio itakuwa ni kamilisha ratiba tu. Ndio kitakuwa kimebaki.
Kitu gani kinachoifanya Yanga endelee kupoteza michezo na inacheza? Unajua timu inafungwa, wachezaji, mashabiki hawanunguniki, viongozi hawanunguniki, lakini timu nyingine inafungwa, viongozi wananungunika, mashabiki wananungunika. Tumeona hivyo kwa Yanga. Yanga inafungwa, wote wananungunika. Simba juzi imefungwa, lakini hatuoni mashabiki wa Simba wakinungunika. Utofauti wa Simba na Yanga kwenye kufungwa mechi zao uko wapi?
Ndio ile nilokueleza hivi, Simba anategemea pointi za Dar es Salaam. Umeelewa? Yanga Afrika yeye siku zote mashindano kama mgeni. Kwanza kumbuka alikaa miaka 27. Hana hata miaka miwili mbele. Ndio juzi kaingia. Kwa hiyo unakuta yeye bado ni mgeni kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga kwa pointi zile ashatoka kwenye njia moja kwa moja. Yeah.
Tumeona Mazembe ya Moise Katumbi ilitikisa sana Afrika, lakini miaka hivi karibuni TP Mazembe imeonekana kuwa dhaifu sana. Kitu gani Mazembe ambacho unakiona kimebadilika kabla mchezo huu dhidi ya Yanga?
Kwanza Katumbi kuna kipindi timu alikuwa hayuko nayo Bennett. Kipindi kile alikuwa kwenye siasa. Aliingia kwenye siasa in deep. Naona baadaye timu Mazembe hakuwa nayo kama mwanzo alivyokuwa nayo. Safari hii karudi na kuna uwanja unajengwa. Na safari hii alimesajili, ndio maana timu ikaenda robo finali mwaka jana, nusu finali. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mwaka huu anategemea naye afanye vizuri. Bado naye anajitafuta, Sio kwamba naye kasimama kama kipindi kile. Naye anafanya nini? Anajitafuta. Kama naye anajitafuta, ni kwamba hiyo mechi ambayo ataenda kucheza na Yanga, na yeye atategemea mechi hiyo ashinde. Naye anaona mnyonge wangu huyu huyu, sina mnyonge mwingine. Akiangalia mtu ambaye anaona mtu ambaye anaweza nikamfunga ni huyu huyu. Sasa mimi nikaze hapa hapa. Ndio sehemu naye anataka kufukia hapo hapo.
Kwa hiyo Mazembe anamwona mnyonge wake ni Yanga, maana yake achukue alama 6 kwa maana ya nyumbani na ugenini. Ili jambo unavyoliona linawezekana?
Kwa unajua ukiangalia Mazembe na Yanga hawana tofauti sana. Mazembe na Yanga hawana tofauti sana. Yanga kama atakaza anaweza akashinda. Kama atakaza lakini asiingie kima, yani wabadilike, yani wajitume wachezaji mara mbili yake. Wasicheze kama hizi game mbili walizocheza. Akijituma anaweza akashinda. Kwa sababu wao na Mazembe hawana tofauti.
Wote ni wagonjwa wako wodini.
Huyu mmoja anakunywa chai, huyu mwingine chai hanywi. Kwa hiyo huyu mmoja ambaye hanywi chai tunategemea arudishwe wapi ICU. Huyu ambaye anakunywa chai tunategemea aruhusiwe. Kwa hiyo hapa ni wagonjwa wawili tofauti wanakutana. Sasa wakikutana hapa, yoyote yule anaweza akashinda kati ya wawili.
Mchungaji, mbona unaongea maneno magumu sana ukasema mwingine yuko ICU, mwingine angalau anakunywa chai? Unamaanisha kwamba Yanga yuko ICU?
Hana point. Huyu mwenzake ana point moja. Yaani Mazembe ana point ngapi? Na point moja mbili. Moja. Kama ana point moja, huyu mwingine si hana. So wamekutana mifuniko yote. Sasa kama mifuniko yote wamekutana, mmoja hapo kidogo una afadhali. Kwa hiyo mwingine anaweza akamlalia. Unajua wagonjwa bwana. Unaweza akamlalia mwenzake akakosa pumzi, ikawa biashara imeisha. Kwa hiyo Yanga inabidi aende kule amlalie mwenzake. Hakikisha anamlalia mpaka akose pumzi, akose vyote. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba klabu bingwa kuna jinsi ya kuzicheza. Yanga klabu bingwa inamsumbua kuzicheza. Ukishapoteza nyumbani, kuja kucheza nje bwana inakuwa ni kazi sana. Yaani sasa hivi kapata mlima umekuwa mrefu mno. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tusubirie mechi ya kesho kutwa. Yaani mechi za Jumamosi na Jumapili ndio zitatoa mwelekeo wa timu zetu.
Jumamosi na Jumapili ndio itatoa mwelekeo wa timu zenu kwa maana ya Simba na Yanga. Ikitokea Yanga ameshinda, haitaleta taswira tofauti kwa kwenye kundi lao, kwa maana Yanga pengine anaweza sasa akaamka kwenda kwenye hatua za kupambania kwenda robo finali.
Ikitokea Yanga ameshinda, Yanga atajinasibu naenda robo. Unaelewa mpaka hapo? Maana yake Dar es Salaam atakuwa na pointi ngapi ujue? 6. Na kueleza 6 watakuja wawili Dar es Salaam hapo, wataacha 6. Na za kwake zitakuwa 9. Kumbuka klabu bingwa na shirikisho mwenye pointi 9 na 10 ndio anaenda robo. Maana yake kuna wa kwanza na wa pili. Ndio maana Simba siku zote anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Ni vitu ambavyo umejiwekea kwamba ushinde pointi ngapi? 9 ukiwa nyumbani. Ukishinda pointi 9 ukiwa nyumbani, ukipata nje sare au ushindi inakuwa ni nyongeza tu. Kwa hiyo hesabu ndo zinavyoendaga hivyo. Kwa hiyo ikitokea Yanga kashinda atarudi katika mchezo. Atarudi katika nini? Mchezo. Atarudi kwenye kujijua na mimi naenda robo finali. Lakini endapo hii mechi atapoteza, ndio itakuwa biashara imeishia hapo. Maana yake yeye atakuwa atashika mkia, kundi lake itakuwa pale pale alipoishia, atabaki hapo mpaka kundi linaisha. Kwa hiyo Yanga inabidi ajitume mara mbili. Watu wa kujituma ni watu wanne tu. Pacome arudi katika uwezo wake. Azizi arudi yule. Sasa je, Azizi atarudi yule? Ndio shida inapokuja hapo. Kwamba Azizi arudi katika ubora wake. Pacome arudi katika yao yao, mashambulizi apandishe kwa nguvu. Si unanipata mpaka hapo? Na siku hiyo ikitokea Dube akacheza naye ajiongeze. Chama naye inabidi aonyeshe vile vitu ambavyo anaonyesha akiwa Simba. Ndio mechi hiyo ya kuonekana na ile mechi ya kuituma. Na mimi nahisi injinia anavyomjua atakuwa amewaambia hii mechi ndio hatima yenu. Kwa hiyo mcheze kufa na kupona. Na mbaya zaidi wameondoka na mpaka na mashabiki. Kwa hiyo ni kwamba watu ni watu ambao wamejiandaa kwamba mechi wanaweza kufanyaje? Wakashinda. Wakajitume waweze kushinda. Kwa hiyo kwa ujumla mechi hiyo itakuwa ni italeta kiburudisho kikubwa na bahati nzuri itachezwa saa 10. Ni mechi ambayo itatupa raha sana watazamaji kuiangalia mechi hii. Itakuwa na ushindani wale ya juu sana.
Kwa hiyo mchungaji, tutegemee Yanga itabadilika na TP Mazembe itabadilika.
Yaani mimi narudia tena. Yaani maagizo kutoka kwa engineer kuambia timu ya wachezaji mmoja mmoja atakuwa anaitwa naambiwa bwana, hii ndio hatima ya Yanga Afrika. Muhakikishe mechi hii mnashinda. Lazima atakuwa amewambia hivyo, engineer hawezi kuacha. Na kuna watu wamekalishwa pale. Msiletee mambo ya ajabu. Sisi tunatumia gharama kusajili. Tunatumia gharama kusajili, tunatumia gharama kusajili, tunatumia gharama ya kuwatunza nyinyi mnavyoishi Dar es Salaam hapa. Watu wanalipwa mishahara mikubwa, mpaka Pacome analipwa mshahara mkubwa. Chama analipwa mshahara mkubwa. Huyo Azizi analipwa mshahara mkubwa. Mbona unatuletea mambo ajabu? Kwa hiyo ni mechi ambayo watu hawatataka kucheka na mtu. Hiyo mechi kama Yanga atafungwa, mimi nitategemea panga litakuwa kubwa sana dirisha dogo.
Unataka kuniambia ndo itakuwa safari ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Lomavic?
Huyu ataendelea kuwepo kwa sababu si mpya. Ila aina ya wachezaji walioko Yanga Afrika Wengi sana watakuwa hawapo. Na kwa sababu wachezaji ambao watakuwa Dube, Azizi, Pacome, Chama, Yanga anaweza kaanza upya. Elewa maneno yangu ninayokuambia mimi. Ikitokea mechi hiyo amepoteza, Yanga anaweza kaanza moja kama Simba alivyoanza moja. Simba kaanza moja. Kwa Simba alichofanya nini? Miaka minne alikuwa na wachezaji ambao vile vile wakina Chama, wakina Kagere, wakina Boko. Watu wakawaambia timu hiyo ishachoka, watu hatuelewi. Jamani timu hiyo imechoka, watu hatusikii. Jamani timu hiyo imechoka, hatuelewi. Mwisho wa siku tunakuja kumfukuza kocha mkubwa. Umeona maana? Robertinho. Tunasema kocha ana matatizo. Tukaja tukaleta kocha mkubwa barani Afrika, Benchika, bado shida. Tukagundua shida sio makocha, shida wachezaji. Magoli uko wapi? Njoo hapa. Zunguka Afrika nzima, lete ma MVP, ndio unaona Simba. Kwa hiyo hawa ma MVP walioko Simba hao sasa hivi ukiwapa mpaka inafika Januari, inafika February au March, Simba itakuwa inatisha barani Afrika. Mbaya zaidi sasa hivi kuna mtu anaitwa Elia. Elia kuanzia mechi zinazofuata tutakuwa naye. Pili, namba 10 bora ya Tanzania tutakuwa nayo. Hiyo tembea nayo hiyo. Kagoma kapona. Si umeelewa? Kocha wa Simba mpaka sasa hivi anahangaika. Amwanzishe kipa kutoka Guinea namba 1 au amwanzishe kipa kutoka Tanzania Manula. Alafu vile vile ana kipa msaidizi. Si unaelewa mpaka hapo? Wewe bado hujanielewa bado. Wewe unasema tu hujanielewa. Unapohojiana na mimi nisikize kwa makini. Narudia tena. Kipa wa Simba nani, kocha wa Simba bado ana wakati mgumu. Je, amwanzishe kipa namba 1 wa Guinea, national team ya Guinea. Sio Guinea Bissau. Sio Guinea Equator, Guinea Bissau. Si unanielewa mpaka hapo? Kipa wa national team wa Tanzania namba 1 Aishi Manula na msaidizi wake Ali Salim. Kocha wa Simba ana makocha, ana makipa bora watatu wa national team. Kwa hiyo anashindwa amwanzishe yupi, yupi aanze. Mbaya zaidi inabidi amwanzishe kutoka Guinea, kipa wa Guinea. Lakini sio kwamba kipa wa Tanzania ni mbovu, ni mzuri. Lakini ana msaidizi wake anaitwa Ali Salim, wote wawili wanakaa benchi. Hiyo ndio Simba nakuhadisia. Nenda namba 2. Namba 2 kuna mtu anaitwa Shabalala. Imefikia hatua watu wa Simba sasa hivi wanaburudika hata Shabalala asipocheza. Kuna kijana mmoja anaitwa Naum, Valentine Naum. Mdogo, alafu wale wamesema uongo, wanasema ana miaka 17, yule ana miaka 15. Ukimwangalia hivi, mtoto mdogo kabisa anatoka ende shule. Mdogo kabisa. Au hujawahi kumuona kwenye macho yako? Mdogo, mdogo sana yule mtoto yule. Simba wana wasiwasi. Shabalala bench, mtoto anaanza. Ndio vitu vya ajabu. Kuna namba 2. Tulimtegemea Kijiri, bahati mbaya Kapombe miaka kama imerudi nyuma. Kaonekana sasa hivi ni bora zaidi mpaka national team kaitwa. Kuna beki namba 4. Beki na kuna Abdurazak Hamza. Acha huyo. Kuna mwingine anamuita Karaba. Mrefu tolu kaenda juu. Umeelewa? Yaani Simba sasa hivi kila namba ina watu wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu. Hiyo namba 6 ndio usiseme. Kuna Kajefa, kuna Ngoma, kuna Mavambo, kuna Kagoma.
Wote hao.
Wote hao ni first 11, ukimwonyesha yote anafanya vizuri. Hiyo ndio Simba anakuhadisia hiyo. Sasa anakuja namba 10 bora wa Tanzania. Watachuana namba 10 bora ya sasa hivi. Ambaye ni nani huyo? Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio namba 10 bora mpaka sasa hivi. Ina magoli 5 na assist 4. Sasa anakutana na namba 10 bora ya Tanzania ambao wataungana pale. Kwa hiyo mmoja atakuwa anaanza, mmoja anakaa benchi. Sasa ndio utaamua uanze na Ateba au uanze na Mukwala. Winga ya huku kuna Elia, kuna kina Kibu, kuna kina Chasambi. So, yani hii Simba mwaka huu itakuwa ni tishio sana barani Afrika. Kwa hiyo kwa kifupi, ondoka na hili. Finali kama inavyokuwa finali ya kombe la shirikisho. Iwe cancelled na hii baki nayo. Wewe labda kwa sababu hujawahi kunihoji sana, wanaohoji wanajua. Baki na hii hapa. Simba atacheza finali na Zamalek kombe la shirikisho.
Mchungaji, unaamini vipi kwamba Simba anacheza na Zamalek finali kombe la shirikisho barani Afrika?
Uzoefu na kujua mpira. Umeelewa? Uzoefu na kujua mpira.
Ikitokea tofauti.
Na nisikilize mimi ninachokwambia. Hakuna kitu cha kusema mimi kikafeli. Nikwambia ndio hivyo kinaendaga hivyo hivyo. Na sidhani, sijui kama nimewahi kufeli, sijawahi kufeli. Elewa hivyo ninavyokuambia.